Siku za hivi karibuni, juzi juzi tu hapa niliona kwenye mitandao mtu ameposti akisema kwamba mimi nimesema majani yanayofaa ni haya: kaswagara, mkaratusi na mchaichai, lakini mwarobaini una sumu. Mimi napenda wananchi wapuuzie hilo onyo kwa sababu halikutoka kwangu. Sisi tumeshaongelea hii zaidi ya mara moja kwamba mwarobaini una faida zake katika kujifukiza, na hata neno lenyewe mwarobaini, ukiuliza Waswahili wanaojua hilo neno utakwambia ni mmea unaotibu magonjwa 40. Lakini ukifuatilia maandishi, machapisho mbalimbali, mwarobaini ni mti ambao umetoka India, hauko kwetu hapa. Hata jina lake Azadirachta indica, neem tree. Neem ni jina la Kihindi, neem tree. Azadirachta indica ni jina la Kilatini. Sisi tukaamua kuita mwarobaini. Na ukienda kwenye matumizi ya mwarobaini kule India, unaanza kwenye majani, wanatafuna majani, yanasaidia kutibu magonjwa ya bakteria, minyoo na kadhalika. Lakini wanachukua magamba, wanayachemsha, wanapata dawa ya kutibu magonjwa hayo hayo, homa mbalimbali. Wanatoa mafuta kutoka kwenye majani ya huu mmea, wanatumia kwenye kutengeneza sabuni inayosaidia kutengeneza ngozi inakuwa laini. Na nishawahi kuona mimi neem soap, sabuni iliyotokana na mwarobaini. Kwa hiyo mwarobaini ni mti wenye manufaa mengi, lakini kama ilivyo miti mingi yote tu, hata dawa tunazokunywa, kila kitu kikitumika nje ya utaratibu wake kinaweza kikawa na madhara. Lakini katika utaratibu ambao sisi tunaupendekeza hakuna madhara. So, kwa hiyo swala la kwamba mwarobaini una sumu mtu asijifukize na kwamba aliyesema hivyo ni mkurugenzi mkuu wa NIMR sio sahihi.